Pongezi hizo zimetolewa wakati wa ufunguzi wa kikao cha wadau na wakuu wa taasisi chenye lengo la kufanya tathmini ya utumikishwaji wa watoto katika mikoa inayolima zao la tumbaku ikiwemo Mbeya, Tabora na Songwe.
Kwa hiyo nirudie kusema ofisi yangu inatoa shukrani za dhati kwa watumishi na viongozi wa mradi wa Prosper unaotekelezwa na mashirika yetu haya mawili, na kwa kweli mchango katika jamii kwa kutoa elimu, kuwezesha vikundi vya kijamii katika kutokomeza utumikishaji wa mtoto katika wilaya za Songwe, Chunya, Sikonge, Kaliua na Urambo zilizopo katika mikoa ya Tabora, Songwe na Mbeya. Tuwafundishe watoto wetu maadili mema, tujenge kizazi kilicho bora zaidi kuliko kilichopita. Tukiwekeza kwenye eneo hilo, ninaamini tutakuwa na sisi tumetoa mchango mkubwa sana katika kujenga taifa bora lenye tija na linaloweza kupambana na mazingira yake.
Aidha, meneja wa mradi wa Prosper Reset Alfred Malaso ameeleza namna anavyoweza kutekeleza mradi huo kwa udhamini wa shirika la ECL Foundation, ambapo amesema mradi huo umejikita katika kupinga utumikishwaji katika mikoa inayolima zao la tumbaku ili watoto hao waweze kutimiza ndoto zao.
Lengo la mradi ni kupinga utumikishaji wa watoto katika mashamba ya tumbaku, na pia katika utekelezaji wa mradi huu ni kwamba tumekuwa tukisaidia kina mama kama walezi katika kuwaunganisha pamoja ili waweze kuunda vikundi kwa ajili ya kuanzisha shughuli za kiuchumi, ili kupitia shughuli hizo za kiuchumi waweze kuwasaidia watoto wao na sio kuwatumikisha katika mashamba ya tumbaku, ili watoto wapate haki yao ya msingi katika kufikia malengo yao na ndoto zao katika kupata elimu.
Baadhi ya washiriki wa kikao hicho akiwemo afisa kazi mfawizi mkoa wa Songwe Eva Rugendo amesema baadhi ya watoto wamekuwa wakitumikishwa katika machimbo ya madini, huku Boniface Gatio, afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya wilaya ya Kaliua mkoani Tabora, amehamasisha wazazi na walezi kuwalinda watoto ili waweze kutimiza ndoto zao.
Na saizi kumekuwa na wimbi kubwa la watoto kutoroshwa, naita human trafficking. Mtoto anatolewa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wazazi tujitahidi kufuatilia huyu mtoto anapoombwa na ndugu, jamaa, rafiki, anakwambia ninachukua nampeleka mjini. Wengi wao wanaenda kuwafanyisha kazi zisizo rasmi, au unakuta mtoto hapelekwi shuleni. Hivi vitendo vinatokea kwamba mtoto anaweza akatolewa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anatelekezwa. Saizi kuna ubakaji wa watoto, watoto wanauliwa. Kwa hiyo kama wazazi tujitahidi kulinda watoto wetu wanapoenda shuleni, hata na mazingira wanapokuwa wakicheza nyumbani.
Tunapokutana wadau tofauti tofauti ni kujifunza mbinu mpya za namna gani mwenzako anaweza kufanya kazi ya kutatua hizi changamoto. Kwa hiyo hapa kikubwa tumekuja kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo naamini ule tuliokuwa nao mwaka jana na mafanikio tuliyoyapata mwaka jana, mwaka huu tumekuja kuboresha zaidi, kwa sababu tumekuja watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Katika kutatua changamoto, kila mtu ana mbinu, ingawa lengo ni moja. Kwa hiyo naamini kwa kikao hiki kitaleta maboresho makubwa mno. Ninaamini tutakwenda kupunguza kwa kiasi kikubwa.